Biashara hapa wamama wanajiuza na wazee nao wanajileta, wanashangilia warembo.
This week on Wakenya Mashinani we visit Mlolongo.
Karibu Mlolongo. Mlolongo kuna mazuri. Mazuri ni warembo.
Tanakali ya sauti unasema kuanguka pu. Sasa mweusi ni mweusi?
Kuanguka pu.
Mweusi tititi. Haya, mweupe?
Mweupe kuanguka pu.
Mweusi?
Mweusi pipipi.
Na kulia?
Kulia unalia hivyo hivyo, unalia ui. Unalia ui.
Tunalia aje?
Unalia ui.
Hebu lia mara ya mwisho, unalia aje?
Ui.
Kakamega, Nakuru, Murang'a, Nyahururu, Busia, Taita, Kajiado, Mombasa, Nyeri, Bungoma, Nandi, Samburu, Migori, Kisumu, Kitui, Garissa, Machakos.
And welcome to another great episode of Wakenya Mashinani. It's been an amazing journey. I'm loving it. Every single bit of it, every place that I walk, every place that we visit, it has been an amazing, amazing journey. Last week we were in Kawangware where we met Shetani. And today we have visited the land of Mlolongo. Wow. Mlolongo is an amazing place. It's located in Machakos County. Mlolongo is a Swahili word which means queue in English. So it got its name from the long queues, as you can see. Is it trucks kuanga hapa kwa weighbridge? They used to get the long queue. So that's where the name Mlolongo came from. Mlolongo is known for a street called Madharau Street. We're going to talk about it in a few. Also, just a small story about Mlolongo. In the year 2019, there was a traffic jam that lasted for 24 hours. Hawasongi. It was so tough that watu walianza biashara kwa jam. Kaduka kakafunguliwa kwa jam. Watu wakaanza kuuza, watu wengine wakalala. It was a world record. The longest jam happened in Mlolongo. Anyway, we're going to have some good fun in Mlolongo. We're going to enjoy Mlolongo. And then we're going to see a place called Madharau Street. So stick with me and don't change that dial. Hey, lori itanigonga.
Wakenya Mashinani.
Today's questions are amazing. Tanakali za sauti. For example, mweupe pepepe, mweusi tititi. Kuangalia, kuangalia. Anyway, let's see kama watu wa Mlolongo wanajua tanakali za sauti. Let's go. Tulikuwa tunauliza watu tanakali za sauti. Unajua tanakali za sauti?
Yes.
Ah, sawa, tunaenda mweusi.
Mweusi aje?
Kama tanakali ya sauti unasema kuanguka pu. Sasa mweusi ni mweusi?
Kuanguka pu.
Mweusi tititi. Haya, mweupe?
Mweupe kuanguka pu. I don't know. You know, I'm not getting you.
No, ni zinaitwa tanakali za sauti. Sawa. Kama kuanguka, unaona unaanguka pu. Mweusi tititi. Mweupe?
Pa, pa, pa.
Kucheka?
Ni furaha.
Kulia?
Ni huzuni.
Haya, tujaribu mweusi.
Mweusi. Mweusi si ni mweusi tayari. Mweusi tititi.
Mweusi tititi. Mweupe?
Mweupe pepepe.
Vizuri. Kucheka?
Kucheka ni kucheka.
Kucheka?
Kucheka ni
Na kuanguka, unaanguka?
Kuteleza.
Unaanguka pu.
Wewe unaanguka pu.
Oh, na kulia?
Kulia unalia hivyo hivyo, unalia ui. Unalia ui.
Tunalia aje?
Unalia ui.
Hebu lia mara ya mwisho, unalia aje?
Ui.
Ni kama mimi sijasikia vizuri. Hebu lia tu ya mwisho kabisa.
Ui.
Mweupe?
Mweusi.
Tanakali ya sauti nikisema mweupe, kama mweupe ni mweupe pepepe. Sawa, mweupe?
Yaman, pepepe.
Mweusi?
Zizizi.
Kuja usimame hivi. Ati mweusi?
Zizizi. Tititi.
Kucheka?
Wa wa wa.
Na kulia?
Yeah.
Tunajua tanakali za sauti.
Yes.
Yeah, mweupe.
Mweupe, handsome.
Yeah. Ni kama mweupe pepepe.
Pepepe.
Haya, mweusi.
Mweusi pipipi.
Kucheka
Kucheka ni kazi yetu hiyo Mombasa. Naam bwana.
na kulia.
Kulia unalia sasa ukiona umebura maisha kidogo utacry, maana uchumi ni mgumu.
Wakenya Mashinani.
And on special edition, we are going to talk about a street called Madharau Street. Now, Madharau Street has sex workers who work 24 hours. As in, mchana unawapata, usiku unawapata, saa 8 hawakosi. So 24 hours they are there. It's called Madharau Street. It's known, and most of the drivers wa hawa hizi queues wanaendanga huko. That's why it was formed. So hawa ndio makastoma wake. We're gonna know how it helps, venye inasaidia watu wa Mlolongo. Is it bad to them? So join me and let's hear what they have to say about Madharau Street. Oh, unajua Madharau Street?
Kidogo tu naijua.
Kidogo. Inajulikana by the Nairobi yote. Watu huongea juu ya Madharau Street. Madharau Street, mbona iliitwa Madharau Street?
Madharau Street inaitwa Heshima kwa saa hii.
Oh.
Ni wasichana wako tu warembo wanakaa hapo.
Warembo wa?
Eh?
Warembo wa?
Warembo wa kawaida tu.
Wa?
Warembo wa peke jenga ama eh?
Pekejeng. Nasikia hii ni nini kama venye Koinange ilikuwa na hii sasa haina masaa. Anytime unapata. Ni ukweli?
Anytime unapata.
Mchana, usiku.
Mchana, usiku. Wako hawana saa ya kufunga kazi.
Hawafungi kazi. Sawa, simama hapa alafu tutaongea tu. Ngojea hapa kando, usiogope. Hawana masaa ya kufunga kazi.
Hawana masaa ya kufunga kazi. Anytime wako 24/7.
Na inakuanga kama how much?
Sasa saa hii unajua hakuna pesa, ni 50 bob.
Ukiwa na ka 50 kako kazuri.
Unaokelea vijana.
Kama huyu anaweza pigwa na ka 50.
Hata ametoka hapa saa hii.
Ah, sawa. There is a street, a famous street in Mlolongo. It used to be called Madharau, now it's called Heshima. Do you know about it?
Yeah, I know.
What happens there?
Oh, girls are there making money with their bodies. Yeah.
Yeah. So have you ever seen them?
No, we encounter with them mostly every now and then.
Oh.
Yeah, they are good people, not in bad ways. They are just doing business.
Oh.
Yeah.
Oh, so they are just good people, normal people.
Yeah, they bring us customers. Their customers is our customers too. Yeah.
Oh. Ama your customer is their customer.
Of course, yes.
Ah.
Yeah.
So does it affect the community, like watoi? Because niliambiwa one before that, is it a 24-hour thing? Because niliambiwa si usiku pekee, wako kila saa. Is it true?
It's true, they are working 24 hours, but affecting the community, I don't think it's is real because they are doing it in a commercial way.
Yeah.
Here we do business, but this in streets, there is where we have kids. But here they are doing business and their way, not exposing themselves.
Oh. Oh.
Yeah.
Oh, so they don't expose themselves to the kids.
Yeah. So I don't think they are affecting community in any way.
Oh.
Yeah.
And you as a cashier, umaifikiria pia uende hiyo side, pia wewe uanze kukua kama
There are circumstances, but I don't think I can do it because you see, if you are capable of doing something else apart from that, selling your body, you can just shift to other areas. To me, I don't think I can do it because I don't have that courage exposing myself publicly. No, I don't have.
Yeah. Oh. How many men do you think they sleep with in a day?
We can't say because everyone knows their ways.
Yeah.
Yeah.
Can you approximate?
Oh, I know them, but I can't. No. Yeah.
Hata kidogo tu kama 10, you can just give an approximation.
10 is too much. I think 2 or 3.
Oh, 2 or 3. Is it enough money, 2 or 3? Because nasikia wanalipisha 100 bob, 50 bob.
No. They were being educated the previous months, but I think they were saying from maximum or minimum price they are charging is over 500. I don't think if they are doing it below.
Oh. Ah, but there is someone who told me they can buy even at 50 bob.
No, I don't know that.
Na pia unaweza pewa na deni.
No, not exactly. I don't think so.
Hakuna ya deni.
Because they don't know the people, so you can't afford to give it on debt.
But you know, if it's a normal business, I assume hata wewe kuna customers hukuja wageni na kuna wale tu customers you know them, you know? So hata hao si I believe kuna customer ule regular customer.
No, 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 no. No, they aren't.
So it's new faces every
Every day, yeah. Because here, they are just drivers over here from different parts. So there is no regular customers to them.
Oh, so it's the drivers from the truck.
Yeah, not within Mlolongo.
Oh.
Yeah, it's rarely people we know within doing that, no.
Oh.
Yeah.
So madriver wakistop Mlolongo ndo wananunua.
Yeah, the guests outside, yeah.
Ah, okay. Wewe unawajua?
Azini nawajuaje?
As in unawajua wana exist. Si kuwajua unafanyanga, unaendanga huko unanunua ni unanunuanga?
Naendaga hadi nawajua. Nanuaga.
Kama na how much?
Kioo.
Kioni so 100.
Kioo ni shilingi 100 shillings.
So 100 unakaa for how long?
For like 10 to 20 minutes.
Kwa wiki unaweza nunua wangapi?
Mimi sasa kwa wiki naweza mimi sasa naweza baiwa kwa wiki watatu tu.
Kiwewe. Na uko na wife?
Niko na wife.
Anajua unanunua?
Ajui.
Na mbona ukai na wife unaenda kununua?
Sababu saa zingine si wajua tu kawaida ya sisi wanaume, hata wewe unabaigi.
Ni venye sijasema.
But mimi nimesema kweli.
Ukweli. Ni poa kusema ukweli.
Yes. Yes. So kubai si makosa. So unachagua tu. Unachagua tu.
Hebu tueleze hiyo process venye hii hufanyika. Unaenda, unachagua ama nini inafanyika ukifika kwa room hivyo? Tueleze tu sasa, mimi nieleze kama mtu mgeni.
Ehe. So ukifika tu pale, si uko na doza yako kiwewe. So si madam jo, si mnabanja tu na yeye, mnabanja tu. Mambo na bia, mambo na biz. Biz yake ni gani? Si ni hiyo tu ya kuingia room. So mkiingia pale room, unapatia tu hiyo kioo yake. Maybe sasa anakuweza kuambia ni kio mbili. So mwambie ni aje, niko na wanchuoni, niko na so akuulize maswali tu yenye utajibu. So umwambie ni aje, niko na so tano maybe for full night.
So tano ni full night
Inalingana na dem mwenye.
na dem.
Yes.
Okay, hiyo ni kali sana. Na nini nilitaka kuuliza nini? Ukinunua ukiwa huko sasa ushamlipa ukiwa juu, anakuharakisha ama unaenjoy?
Pia inategemea na mwenye umechagua kulingana na klasi yako. So kuna mwenye unaweza chagua uangalie tu, akuangalie tu akaona aone huyu ni mjanjezi, huyu ni mslando. So hata kuharakisha kulingana na pesa yenye umetoa. So hiyo chweza ni chwani, ataweza kuharakisha.
Oh.
So ataweza kuharakisha. So rwabe hata kuharakisha mpaka umalize hiyo njoti moja.
Oh.
Wakenya Mashinani.
So the topic for today is if you want 10 million Kenyan shillings. By the way, is it 10 Kenyan shillings million? Anyway, if you want 10 million Kenyan shillings, who will you give first some money? Is it your mother or is it your wife? So let's hear what the Mlolongo people have to say. If they want 10 million Kenyan shillings, wangepea nani wa kwanza, ni bibi ama ni mama? All right, so tuko hapa na bunge. Bunge, hebu mniambie tena, muintroduce hii bunge.
Parliament of Mlolongo.
Hii ni bunge la wananchi Mlolongo top.
Ah, very nice. So tulikuwa tunauliza watu wa Mlolongo na ni vizuri nimewapata. Sasa hii ukishinda milioni 10, 10 million Kenyan shillings, ni nani wa kwanza utagawia pesa kati ya bibi na mama? Nani ndo wa kwanza utagawia pesa kati ya bibi yako na mama? Nani huyo?
Ndakaweka bibi, ndakaweka sasa bibi.
Kwa nini bibi?
Kwa sababu ndio wa karibu kwa mimi sana.
Mbona si mama amekulea?
Mama ako mbali mimi kidogo sababu tayari niko na bibi. Mama tayari ako mbali kidogo. Bibi ndio mzuri.
Oh. Na wewe unagawia nani wa kwanza?
Mimi nikipata pesa saa hizi, aki bibi ndio akona mtoto yangu, Yeye ndo anaangalia kila kitu, yeye ndo maslaha. Alafu ndo niende kwa mama, lakini bibi kwanza. Bibi kwanza.
Yaani mama mnamwachilia tu?
Si hivyo.
Mama tayari mama ako nyumbani, amekaa pale nyumbani, yako fiti. Bibi ndio mzuri kwa sababu ndio mnaanza naweza pamoja. Ni heri uangalie bibi kwanza, mama baadaye.
We unaweza anza na nani, bibi ama mama?
Mimi kwanza mama amenilea. Amenilea nikaenda. Akanitoa, mimi nikatoka kwa mama nikaenda kufuta maisha. Kupata bibi. Mama kuna maisha yake. Bibi yangu lazima nilikuwa maisha mazuri. Mama ako na yake. Hata nikipata 10 million. Mama siwezi kosa kitu kidogo ya kumtunia na mtupia kidogo. Mama kula hii juu ni mama mzazi ni kitu ya maana sana. Amenilea kwa sababu nilikuwa tumbo yake. Nikakuwa venye niko mpaka sasa nimekuwa mimi ni mzazi. Mama hawezi kuwa shida yake, lakini hata bibi. Bibi lazima shida kubwa inakuja kwa bibi. Mama yake kidogo iko, lakini bibi ni muhimu. Juu ya watoto, unajua yeye ni mama watoto. Yeye ni mama watoto. Wale watoto tumezaa naye na nalea vizuri.
Okay, sawa sawa. And this is the saddest part of the day when I have to say bye-bye. Mlolongo has been amazing. The people of Mlolongo have been amazing. It's sad that we have to go and end the show. But my favorite part was that lady, the Swahili lady mwenye alikuwa analia, wee! Wee! Anyway, thank you very much for tuning on to SPM Buzz. I've been your good host, Jerry Mokua Sakwa. Until next week, Monday, 2 p.m. Ciao, ciao, and stay safe.
Make sure you're watching Wakenya Mashinani on SPM Buzz.
Yes, kama uko pale mtaani, make sure una watch Wakenya Mashinani na Sakwa.
Hey yo, watch Wakenya Mashinani on SPM Buzz.
Make sure you watch Wakenya Mashinani on SPM Buzz. I'll see you. That's what's up.
Make sure una watch Wakenya Mashinani ndani ya SPM Buzz, au sio?
Make sure you're watching Wakenya Mashinani on SPM Buzz, au sio?
Na unasema Wakenya Mashinani, mzuka mzuka.